Ndo mkoko unaanza kualika maua. Ndo mkoko unaanza kualika maua.
Wow.
Sawa, tubakie pale pale. Mimi naitwa Joseph Kai na leo ama kama kawaida Kicheko Dawa huwa tuko na sehemu tatu.
I would like to see it.
Sehemu ya kwanza ni ya maswali, mtu ana meno mangapi?
Mtu ana meno 16.
Thunder where you dey?
Sehemu ya pili vitanzandimi, waambie usiache kusubscribe hii channel.
It's about to go down.
Musiache kusubscribe. Musiache kusubscribe kwa hii studio.
Ya tatu tunaimba kidogo, tunaimba kidogo. Bila kuchukua muda mrefu, hapa Kawangware kuna mtu ambaye akasema, bwana Kai, kuja uanze na mimi. Mzima bwana?
Ya.
Kopoa?
Yap.
Sasa hili neno curfew liko na herufi ngapi?
5.
Herufi 5. Hebu nitajie.
C. Hapo ni ngumu.
Curfew.
Shut up everybody. Listen.
Iko na herufi 8 hivi.
Curfew ina herufi ngapi?
5. 5.
Hey! Chineke.
Hebu nitajie.
Curfew. Hiyo curfew kuispell ni ngumu sana.
Anza tu K.
K A F E W.
So we don't have the capacity.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Curfew. Curfew, curfew, curfew. Curfew, yeah, curfew. Curfew. K.
What?
K A.
Lile neno curfew linakuwa na herufi ngapi?
4,000.
Tutajie ni gani na gani?
A K F Y A.
Madam.
Madam, are you okay?
Lile neno curfew, lile neno curfew liko na herufi ngapi?
Herufi ni 4.
Hebu nitajie.
J. Sitaliweza hilo kulitaja.
Curfew. Nitakumbuka kweli na si msomi zaidi ya kuyaelewa yale. Curfew kama 5.
Hebu nitajie.
Ni C.
Somebody come look at this.
A.
What?
P H E W.
Curfew iko na herufi 6 tu.
Thank you.
C U R F E W.
Hey, so intelligent.
Tuangalie kuku. Si unamjua kuku?
Yep.
Kuku.
Kuku.
Kuku ana meno mangapi?
Ana meno.
Binadamu ana meno mangapi?
32.
Oh yeah.
Kuku hana meno. Binadamu ako na meno 32.
Nice one. Nice one.
Mtu ana meno mangapi?
Mtu ana meno 16.
Thunder where you dey?
16 hapo, 17.
Kuku ana meno matatu. Binadamu ana meno mangapi?
Kusema ukweli usisumbue mindia. Kuku hana meno.
Yes.
Kuku ako na ile kitu inaitagwo mbiki.
Whoa. Whoa, just wow. Bravo.
Yule anaitwaje paka? Paka wajua Waswahili wanamuita nyau. Kuku mke wanamuitaje?
Kuku?
Kuku mke.
Kuku mke. Mwera.
Oh wow.
Kuku jike. Mwera.
Paka Waswahili wanamuita nyau, si ndio? Sasa kuku jike wanamuitaje Kiswahili?
Kwa Kiswahili wanamuita kike. Mnyama nini wa kike?
Hey, wonderful. Shall never end.
Kuku jike sijui vile huwa anaiita.
Wale Waswahili paka wanamuita nyau.
Kuku jike wanamhitaji?
Ule kuku kuna njogoo na kuna Kuku jike anaitwa yeye ndiye kuku sasa.
Kuku jike.
Huu mwingine vifaranga na njibi, sinaona. Sasa kuku inakuwa imetoka kwa mayai na mayai imeletwa na mama. Mama na mayai ndio kuku. Jogoo na mtoto hao ni siblings. Jogoo na mtoto hao ni siblings.
I go sit down.
Unaona? Hao ni kukuja, wamekuja pahali.
Really?
Huwa tuna breathe out gas gani?
Hapo sisi hapo noma.
You are giving virus in this school.
Carbon dioxide, carbon monoxide.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Tunaita nini capital?
Huwa ile gas ambayo tuna breathe out.
Hiyo ni hiyo tunatoa, tuna breathe in oxygen, tunaitoa ikiwa carbon dioxide.
Wonderful.
Give me 5 uses of your legs.
Kick, walk, run, jump. Ah, hiyo ingine imelemea.
Mguu inafanya kazi mingi, hata inafaa kulipwa.
Are you sure?
Kwa sababu unatoka hapa unaenda pale, unatoka hapa unaenda pale. Ingekuwa sina miguu hata hii kazi singefanya.
Really?
Inanisimamia mguu.
Sitaki umalize nguvu. Nitungie sentensi ukitumia hili neno. Neno lenyewe linaitwa kiwavi.
Kiwavi. Kiwavi alishambulia mimea zangu hadi hii msimu sioni cha kutoa shambani.
Hey, what a surprise.
Mi hutumia kiwavi kuwabeba kutoka Tao hadi Kawangware.
Kiwavi ilibeba mheshimiwa ikamfikisha airport.
Don't tell me that. Don't tell me.
Kiwavi kilitubeba tukapelekwa pale.
You said what?
Kilitubeba tukapelekwa pale.
Kiwavi ilibeba marehemu ikampeleka kaburini.
Tunga sentensi ukitumia neno kiwavi.
Itakuwa ngumu ndugu yangu.
Rahisi.
Itakuwa ngumu kwangu.
Be careful, huh?
Itakuwa ngumu kwangu.
Mwanaume nkujiamini.
Hamna.
Baada ya sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya maswali, tunataka tuimalizie pale kidogo, alafu tuingie sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni ya tongue twister. Tongue twister. Hebu rudia tongue twister.
Tongue twister.
Eh?
Tongue twister.
Hey! Chineke me.
Puro this day.
Yeah.
Yeah.
Waambie usiache kusubscribe hii channel.
It's about to go down.
Msiache kusubscribe. Msiache kusubscribe kwa hii studio.
Msiache kusubscribe.
Story, story.
Sema usisahau kusubscribe channel yangu.
Shut up everybody. Listen.
Msisahau kusubscribe channel yangu.
Niko na tongue twister mbili hapa.
Ile tanakari za si tanakari. Zilikuwa zinaitwa tasbihi. Tasbihi Una tasbihi gani niambie? Ama nikwambie moja tasbihi hapa ushangae.
Hebu niambie.
Ah. Wale nao wakuja waone tasbihi zangu wale. Mfano wa tasbihi, sijui niongee na Kiingereza ama wengine wasikii tasbihi ya Kiingereza.
Ongea tu.
She shall the she show at the she shower in a she show.
Chai.
You're a disgrace to manhood.
Kizungu ulikimbia darasani wewe. Wacha nikupe za Kiswahili. Wacha nikupe za Kiswahili.
Nipe tanakari basi.
Za Kiswahili hizi zinaitwa vitanzandimi sita na kali za sauti.
Vitanzandimi.
Rudia hii. Kahonzi mwenye kikohozi anafanya kafyozi kwenye malozi ya kahonzi.
Kahonzi mwenye kikahonzi anafanya kahonzi mafahia ya kahonzi.
Kahonzi mwenye kafyoza anafanya ufyozi kwenye malozi ya kahonzi.
Kahonzi mwenye kikohozi anafanya vionzi.
So is that true? No. So is that true? I said no.
Kayonzi
Alex, listen to me. Listen to them. You are disgracing me.
Kayonzi amefanya Kayonzi kupatana na Kayonzi. Kayonzi amepatikana kwa Kayonzi kuelekea kwa Kayonzi.
Kaonzi mwenye kafozi anafanya fyora kwenye maonzi wa kioza.
That way you talk, repeat am again.
Kaonzi mwenye kaozi anafanya fyonza mwenye kaozi kwa kaozi.
Kama si corona angalau angekuwa amepata.
Kahonzi mwenye kikohozi anafanya kafyozi kwenye malozi ya kahonzi.
Ai, ndugu yangu umeenda zaidi. Wacha.
Kahonzi mwenye kifyonzi anafanya kazi ndio aka.
Kitanza ndimi cha pili kinaenda hivi. Mwaka akwama na makaa ya kalama kwa miaka na mikaka.
Mwaka ya kwama na makaa
Get out.
Kwa mwaka na mikaka.
Come on here, beg, they go, you go.
Mwaka mwenye na kaoza inakuwa ni mwaka mwenye mkaka inakwama na makaoza hapo kwa zini.
I will delete you from this school.
Mwaka amekaa na mwaka ya kalama kwa miaka ya mikaka.